Waziri wa mambo ya nje wa Russia Sergei Lavrov ataanza ziara barani Afrika katika nchi ya Misri siku ya Jumapili. Nchini Misri, Lavrov atakutana na maafisa wanaojaribu kuweka uhusiano wa kina na Russia na uhusiano wa karibu na Marekani, ambayo pamoja na mataifa mengine yenye nguvu ya Magharibi yalitaka kuitenga Russia kwa vikwazo vikali baada ya uvamizi wake Februari 24 nchini Ukraine. Baada ya kukutana na wanachama wa Jumuiya ya Nchi za Kiarabu mjini Cairo, atasafiri hadi Ethiopia na Uganda pamoja na Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo. Misri ina uhusiano mkubwa wa kimkakati na kiuchumi na Russia, ambayo imekuwa chanzo muhimu katika miaka hivi karibuni ya ngano na silaha. Wiki hii shirika la nishati linalomilikiwa na serikali ya Russia Rosatom lilianza ujenzi uliocheleweshwa kwa muda mrefu kwenye kinu cha kwanza cha nyuklia nchini Misri, mradi mkubwa zaidi wa Russia na Misri tangu bwawa kuu la Aswan kwenye mto Naili kukamilika mwaka 1970. Uhusiano huo umesababisha hasira kwa mataifa magharibi, kundi ambalo liliomba serikali ya Misri na Jumuiya ya Nchi za Kiarabu kabla ya ziara ya Lavrov kutocheza katika toleo la matukio ya Russia nchini Ukraine, wanadiplomasia walisema. Kiev na nchi za magharibi zinasema Russia inaendesha unyakuzi wa ardhi ya kibeberu nchini Ukraine na hivyo kuweka uchumi wa dunia na usalama wa chakula hatarini. Russia inasema inaendesha operation maalum ya kijeshi dhidi ya mabeberu, ikilaumu vikwazo vya magharibi kwa mzozo wa chakula unaozidi kuwa mbaya zaidi duniani.